Leo ni sherehe ya kusherekea maadhimisho ya kibiashara Tanzania, siku ya Sabasaba. Karibu sana mtazamaji wa Huwa TV. Mimi nayo furaha kubwa sana kukualika popote pale ulipo, ambaye kila wakati unaendelea kuifuatilia Huwa TV. Mimi naitwa Steven Lutumo na tunaanza kuyatazama magazeti ambayo tunayo kwa siku ya leo. Nianze kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, laandika Membe anawa mikono CCM, arejesha kadi ya wanachama, amwarifu rasmi Dr. Bashiru, ashukuru kwa yote aliyotendewa. Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Magufuli asema ruksa wateule wake kutafuta riziki kwingine. Walimu wadaiwa kuuza jina la mwanafunzi, katika ukurasa wa tatu. Jumuiya hifadhi Burunge yajiendesha mfano wa serikali, bajeti ya mabilioni. Litazame sasa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu laandika ubunge, JPM awatega wateule wake, ni kwa wanaotaka kugombania uchaguzi mkuu Oktoba, wataka watafakari kwa kina kwa kuridhika na nafasi walizonazo, aagiza kuondolewa kwa OCD, OC, CID na DCO Meru, katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi aliyefukuzwa shule afaulu mtihani bila kuufanya. Habari katika ukurasa wa 3. Walinzi waiba bilioni 2 NMB ni wa kampuni ya SGA watelekeza gari Mbagala, katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Mtanzania. Gazeti lenyewe la Mwananchi laandika JPM atoa ruksa wateule kuingia mtifuano ubunge. Polisi asimulia mabilioni NMB yalivyotoroshwa. Uraisi Zanzibar kumenoga. Bodi ya mikopo yalenga kukopesha wanafunzi 50,000 katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Katika gazeti lenyewe la Habari Leo laandika Magufuli awatega wateule wake, Tanzania yaikosha kamisheni ya uchumi barani Afrika, Magufuli amthibitishia bosi dawa za kulevya, katika ukurasa wa pili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika walinzi da watokomea na bilioni 2 za benki, ni wa kampuni binafsi waliopewa kuzipeleka makao makuu ya benki, wakaingia mitini. Polisi ya nasa watuhumiwa 32, yaokoa zaidi ya bilioni 1. Magufuli atoa agizo zito bangi iliyokamatwa Arusha. Bodi ya wataalamu ya ununuzi yatangaza matokeo ya mtihani. Korona ya nusuru waliozamia Afrika ya Kusini kutupwa jela. Majaliwa asema matumizi ya fedha za umma yataendelea kudhibitiwa. Ni katika kurasa wa 3. Polisi maandamano ya kudai tume huru marufuku, ukurasa wa 4. Katika gazeti lenyewe la Jamvi la Habari laandika kawateteeni wanaoonewa, JPM aagiza hivyo, awaagiza uteule wake, amechoka kusikia kina mama wanalalamika kunyimwa haki. Viongozi wa ulinzi na usalama wasifiwa kwa utendaji mzuri wa kazi. Kamishna Kaji wa DCEA akabidhiwa rungu rasmi kwa kazi iliyotukuka, katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu azindua bandari ya Kabwe. Sasa meli kubwa yenye urefu wa hadi mita 75 inaweza kutia nanga kurahisisha biashara baina ya Tanzania na DRC. Nianze kutazama kurasa za nyuma katika magazeti ya siku ya leo na nianze kulitazama gazeti la Majira. 7 anika mkakati kuwamaliza Namungo na Yanga, Kapombe hadi msimu ujao. TFF wasaidia fedha ZFF. Katika gazeti lenyewe la Habari Leo laandika Namungo yaipania Simba, Kenya sasa waganga ya msimu ujao. Vipigo 9 vya mchanganya Guardiola, pambano la cheka la hairishwa, sare ya Yanga yaleta mambo Musoma. Katika gazeti lenyewe la Mwananchi laandika Niyonzima aibua hofu Yanga, Morrison atua, Sahare ya kamia Namungo kombe la FA, mfumo mpya klabu bingwa Ulaya, mfumo mpya klabu bingwa Ulaya watajwa. Gazeti la Mtanzania, Yanga majanga, Morrison apewa mikoba, Rihanna kuweka muziki pembeni, Simba akili zote Jumapili FA Cup. Gazeti lenyewe la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, Simba Namungo wakati utaongea. Kocha 7 aeleza mechi iliyo hiyo itawasafishia njia kuelekea mchezo dhidi ya watani wao wa jadi. Yanga ya tamba hesabu zitatimia. Gazeti lenyewe sasa la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele laandika huko Simba vichwa 8 vya mtikisa Mbelgiji, Shabalala aachwa kambini, mzuka wa Yanga balaa, Morrison naye ndani afunguka. Leo Jumanne Crystal Palace dhidi ya Chelsea saa 2 usiku, mchezo huo wa ligi ya EPL. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma laandika gumzo duniani, Messi Ronaldo kucheza pamoja Juve.
Mwisho wa uchambuzi wa magazeti, mtazamaji wa Huwa TV, ni kushukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kushare, kulike na bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Steven Lutumo, nikutakie tu uwe na siku njema na endelea kusherehekea siku hii ya 7/7.